Na wakati huu na majira haya ya mchana tuko mahali hapa kwa ajili ya kuweka wakfu na kufanya uzinduzi wa kazi hii ambayo mtumishi wake Mama Mchungaji Joyce Ruma ameandaa kwa ajili ya kuendelea kuieneza Injili, kwa ajili ya kuendelea kuwatia moyo waliokata tamaa, kwa ajili ya kuendelea kuwajenga watakatifu wa Bwana kwa mafundisho na elimu ya kiungu kupitia uimbaji na huduma yake ambayo amekuwa akifanya. Na niombe tu nisome mistari michache na niseme mambo machache sana toka katika mistari hiyo, alafu tuweze kwenda kwenye tendo ambalo limetufanya tuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati kile cha pili sura ya 5, nitasoma mstari wa 12 mpaka wa 14. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 5 12 mpaka 14. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako hili la uzima ambalo kwalo twatamani kusikia ukisema na mioyo yetu. Sema na kusanyiko hili. Roho wako aliye Mtakatifu atafasiri vyema maandiko haya nasi tupate kuelewa nayo. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi sana niseme tu habari ya huduma ya uimbaji na umuhimu wake katikati ya kanisa la Mungu. Muktadha wa mistari hii ambayo tumeisoma inatumika ama inaelezwa habari ya kile kilichotokea wakati wa kuwekwa wakfu kwa hekalu, wakati hekalu linazinduliwa. Baada ya Daudi kutumika katika kipindi chake, akaweka nia ya kujenga nyumba ya Bwana, na Bwana anamkataa Daudi asijenge nyumba, anasema Sulemani atajenga, ambaye ni mwana wa Daudi. Sulemani anapoijenga nyumba ya Bwana, anapolijenga hekalu, limekwisha kukamilika na vitu vyake vimeandaliwa, ndipo sasa hekalu linawekwa wakfu kwa Bwana. Wakati wa ile ibada nini kinatokea? Makuhani walikuwepo kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu, lakini waimbaji walikuwepo katikati ya lile kusanyiko kwa ajili ya huduma pia. Walawi baada ya kujipanga wanasimama katika nafasi zao. Lakini nini, sikiliza, ambacho ninataka kusema na waimbaji leo. Biblia inasema nini? Wakasikizisha sauti yao kama mtu wa namna gani? Hakuna hofu mle, hakuna maina, zinaitwa maina mwalimu, si ndio? Hakuna flat, si ndio? Zinaitwa flat, ndio inakuwa umekosea. Mimi sio mwimbaji, mimi sijui kuimba. Kwa nyinyi mnafahamu. Hakuna flat huko, mwalimu ameniambia flat. Hakuna flat. Sawa? Hakuna kusikika mwingine sijui huko. Unajua kwenye uimbaji huu wakati mwingine Anataka yeye ndo awazidi wenzake wote, asikike peke yake. Haiko hivyo, wawe kama mtu. Alafu mwalimu akitaka kukurekebisha unakasirika. Anataka nizibezibe tu nisisi. Anataka muwe kama mtu mmoja. Ni jambo la muhimu sana. Sio unataka wewe kwamba, unajua wakati mwingine napo tuambizane tu kweli kwamba unataka uonekane wewe ndio kihelehele sana kwa Mungu. Sikiliza, Mungu anataka mfanye kwa uzuri, mfanye mfanano fulani ipendeze, sio kwamba unajua kuna wakati ambapo tumefika mahali fulani hata kanisani tunataka tulete tu mambo ya kishetani kabisa. Fanya kwa uzuri, kwa ulinganifu, na Bwana anapendezwa na hilo. Sikiliza hawa waimbaji, wao waliposimama, umesikia wametajwa hata haya hizi koo hapa, ukoo wa Asafu, ukoo wa Yeduthuni, wanasimama hapa, lakini nini kinatokea? Watu wa mziki na wale wanaoimba voko, nini kinakuja kutoka? Kama mtu mmoja. Lakini nisikilize kitu kingine ambacho kinasemwa, walikuwa wamevaa namna gani? Asante mwalimu, kitani safi. Kwenye mavazi, wapendwa, kama unatamani huduma yako iende, fanya vizuri. Ndio utawafaa sana kwenye wale wanaoketi kwenye baa. Si unajua nyimbo zetu pia zinapigwa kwenye baa. Lakini ukiimba nyimbo zinazofanana na huko lazima utazikuta, utasema siku hizi ninahubiri sana mpaka kwenye baa, utasema hivyo. Lakini kumbe wanachotazama ni nini? Wanachofuatilia ni nini? Ni ule uchafu ulioufanya kwenye hiyo kazi yako. Wakati mwingine si kile ambacho umewaeleza, hata hawashughuliki na kile unaimba, hawashughuliki na ujumbe, wakaanza tu kushughulika kufuatilia unakataje viuno. Natamani tu nikusaidie kwa maneno haya machache sana, mwimbaji, katika huduma ya uimbaji. Ujue unatakiwa kufanya kazi ya kumtukuza Kristo, kumwinua Bwana, kumbariki Mungu. Watu wanapokuona, watu wanapokusikiliza, waseme hakika Bwana anacho chombo kiteule kilichokubalika kwa ajili ya kazi yake. Hicho ndicho tunatamani kuona, hicho ndicho tunatamani kusikia. Samahani sasa mama mchungaji Ruma, katika hii kazi yako sijaiona, na ninashukuru Mungu sijaiona. Kama utakuwa umepita kwenye njia zangu humo, niwie tu radhi, siku nyingine niite tu tena. Hata wewe mwingine kama kazi yako iko namna gani vipi, we niite tu. Mimi nasema tu. Bwana asifiwe sana. Lakini nini kinatokea? Uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu zinalifunika lile kusanyiko. Bwana anashuka kuwahudumia watu wake. Bwana anashuka kushughulika na matatizo yao. Katika uimbaji huu, katika nyimbo hizi, inawezekana kuna mahali usingeweza kusafiri kwenda, lakini yawezekana mtu akafika kula akawa nayo kwenye simu, mwingine akasema nirushie na mimi, akarushiwa na yeye, akasikiliza, akasikia kumbe kuna wakati hata kama kuna changamoto bado kuna tumaini la kufika ng'ambo. Kuna mahali tunataraji kufika, kuna mahali tunakwenda, kuna safari ni lazima niendelee nayo, ni lazima nisivunjike moyo, ni lazima niinuke, nitembee tena na hatimaye nifike pale ng'ambo palipo na kusudi. Bwana asifiwe sana. Tulihubiriwa sana asubuhi, nikitosha hapo sio dhambi. Amen. Kuna mtu anataka bado niendelee? Wewe umeshakula? Na vyakula vipo pale nje. Bwana asifiwe. Nikuombe mchungaji Ruma tafadhali. Basi wewe kaa. Kumbe wewe mchungaji Masunga. Njoo bwana mdogo.
Sijakosea kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu nimemlea toka tukiwa Bariadi, kwa hiyo
Hajakosea. Amekuwa mwenyekiti wangu wa vijana pastoreti ya Bariadi, lakini pia kwa sasa inaitwa jimbo. Wakati ule alikuwa mwenyekiti wa chama cha Bariadi pia vijana. Kwa hiyo hakosei. Kwa hiyo amenilea, lakini huwa tunamuita mdogo wangu. Msimuone na mvi nyingi hivi na kuna sababu kanikuta kwenye huduma. Alinilea huko, baadaye akanikuta mimi nikiwa ninalea wengine. Alafu nimemwekea mikono kwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niombe kazi iletwe. Tuweke wakfu hapa na mchungaji Matias Masunga. Basi wapendwa wangu, niwaombe kwa umoja wetu tusimame tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mpaji wa mibaraka, wewe ambaye watoa vipawa na karama, ndiwe ambaye umemgawia kila mmoja kwa kusudi la mapenzi yako. Lengo ni kanisa lako lijengwe, mwili wako upate kujengwa, kuimarika na hatimaye kuwa katika utimilifu wake sawa sawa na kusudi lako. Hivyo Bwana, ndani ya mtumwa na mjoli wako, mtumishi wako Mama Mchungaji Joyce Ruma, umeweka ndani yake mzigo na huduma hii ya uimbaji, ili kwamba alitumikie kusudi lako, ili kwamba watie moyo watakatifu wako, ili kwamba wahubiri watu habari za wokovu, awaambie watu matendo yako makuu kupitia uimbaji. Na sasa Bwana, tunakubariki kwa ajili ya kazi hii. Mbariki mtumishi wako kwa kazi hii. Mbariki kila mmoja ambaye amehusika katika kufanikisha upatikanaji wa albamu hii ambayo ni ya kuona kupitia vyombo vyetu vya kisayansi. Baba mwema na mwaminifu, ninakusia kwamba kazi hii itakuwa baraka kwa kila atakayesikia, itamjenga, itamuimarisha, itamtia moyo, itamuinua aliyekata tamaa. Na zaidi sana Bwana, utatupa shauku ya kuitazama ile ng'ambo, lakini si tu kukomea katika shauku, utatupa nguvu ya kuendelea mbele, hatimaye tufike katika lile tumaini lenye baraka, kuurithi ule uzima wa milele ambao Mungu uliuandaa kwa ajili ya watakatifu wako. Baba mwema na mwaminifu, tunapoiweka wakfu kazi hii, ee Mungu, uibariki, uifanye chombo kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kuzibeba sifa zako, kubeba heshima yako, na wale tunaosikia, ee Bwana, tukajengwe na kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
kwa mamlaka tuliyopewa na kanisa na kibali kutoka kwa Mungu, tunaiweka wakfu CD hii katika jina la Mungu Baba na flash, CD pamoja na flash, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusimame, tusimame, makofi kwako studio.